Leo nimekuja tuongee story ya church ama kanisa. Manze, hii wiki tuli experience kitu fulani yenye ilifanya niboeke sana na wasee. Yaani wasee wamekuwa brainwashed design wanaabudu mtu. Yaani mnasikiziwa ati mwache kukula ati mkufe ndio mwende mbinguni haraka mmeet na Yesu. Manze, hii ni ufala gani? Manze, hii kitu lazima tuiongee kwa sababu it's a messed up world. Now, the story ni hivi, kuna huyu pastor anaitwa Paul Mackenzie Ndege wa Good News International Church yenye iko based in Malindi, Kilifi County. Manze, huyo jamaa nakumbuka March alipelekwa kwa koti kwa sababu alikuwa accused ya kuambia wazazi wastarve watoto wao wasiwapatie chakula, watoto wao wasipate chakula ndio wakufe, ndio waende wa kwanza kwa Yesu, and then hao sasa pia wafuate. And then watu wako brainwashed, wakaitikia tu, wakasema ni wacha tu starve watoto wetu to death and at least uende kwa Yesu mapema. Akashikwa akawachiliwa na bond ya 10K. Sasa this week, last week, sasa akamess. Sasa kuna msee aliwaona, alipata wasee kwa huko kwa forest Malindi. Ikabaki ameambia polisi, akapata tip off, akawaambia manze, huyu jamaa na hii church yake wasee hawatoki huko, waendi ati amewaambia paka wasiende shule, wakae tu huko kwa church waombe wakigojea kwenda kwa Yesu. And the only way kwenda kwa Yesu ni kustarve to death. What a joke. Mtu wangu, tulifikaje hapa? Sasa watu walipelekwa, sasa polisi niliona waliwachukua kutoka forest wenye walipatikana, kwa sababu nasikia ni watu wengi sana, forest ni kubwa. So wakapelekwa hosi, lakini wanne walikataa kukula kabisa mpaka wakakufia hosi. Imagine. Yaani watu wamekuwa brainwashed. Akili zao, mtu mzima ako 18. Mtu mzima amekuwa brainwashed design mpaka anaweza ambiwa jidunge kisu, ajidunge. But the religion is very powerful. Now Kenya tunakuwaga na mainstream churches na kuna evangelical churches. Mainstream churches ndio akina Catholic, PCEA, ACK na AIC. Now evangelical ni hizi zingine zimekuja. Pastors wanafanya vitimbi kila pahali, sarakasi sarakasi. The truth is Kenya evangelical churches ni biz. 90%, hata 90% of them wanafanya tu biashara, wako pale ku make profits na kutokea. Is not by mistake ati evangelical pastors ndo one of the richest people in Kenya, kwa sababu wamejua kwa brainwash yani watu wanakuwa wajinga, hawajielewi, kazi yao tu ni kuambia kitu wafanye, wanafanya kama wajinga before wafikirie. It's time, by the way, we call these churches into order, kwa sababu sasa saizi ills zinafanyika Kenya, kwa sababu saizi, kwa sababu huwa wanadaishani yao waliingiza hii gava Kenya Kwanza kwa government. So ni ukweli wako na wafuasi. So siku hizi ills zinafanyika Kenya, hakuna mwenye anadare kuongea. Imekuja pale ikaanza kuaffect some of the mainstream churches. Mimi ile church mimi huenda ni PCEA, na hata hao wamekuwa compromised in a way, kwa sababu hakuna vile mwanasiasa anaweza kuja kwa pulpit akuja tukanane hapo alafu aende nyumbani. Kwa nini waende kufanya hivyo kwa misikiti? Wana take church for granted. And then ukiangalia tu mainstream church imebaki tu imesimama, hata kama huwa support, lakini ndaongea tu ukweli, Catholic wameniimpress sana, wame stand strong, wanatetea, yaani wakiongea unasikia huyu mtu anatetea haki ifanyike kwa kila Mkenya. It's time, by the way, church murudi penye mlikuwa. Hakuna vile tunaweza itikia. Sasa siku hizi unasikia yani wamekuja mpaka wakaanza kupray.
Yani wamekuja, yani siku ati kuomba ile kukulia, pray kwa maskini. Unapata mtu anahubiriwa gospel fulani hapa ya prosperity. Siku hizi hata hakuna mambo ya Mungu tena, ni vituko tu venye utakuwa rich, utakuwa nini. And then hii message inaendaga tu watu poor. Jiulize ni kwa nini hizi makanisa siku hizi mtu akitaka tu kufanya kitu anafungua tu kanisa kwa ghetto ama place watu hawana kakitu sana. Ni kwa sababu wale watu ukiwaselia hope and restoration watakuja church yako wakufanye rich alafu wasahau. It's time, by the way, the church ianze kuangalia vitu zao and then mwache kudanganya watu. Mtu yote ako na akili timamu, hana ulemavu wa akili. Hakuna vile mtu anaweza kuja ata intervene kati yako na Mungu. Kwani ako na nini yenye hauna? Kama unataka kuomba Mungu, muombe directly na usome Biblia, uache mchezo mingi, kwa sababu watu wengi wamekuja kwanza mpaka saa kwanza kuabudu hawa the so called men of God, of which ni mchezo tupu, ni upuzi. Ni poa bado tuongee ukweli, kwa sababu hawa watu siku hizi unasikia mpaka church zinaambia mtu ati atoe sijui, ati apande mbegu, mara mwingine anasema nunueni mafuta, mwingine ana print stickers, anaweka picha yake hapo, anasema ati sticker uende ustick kwa kitanda, uende ustick kwa sijui kwa fridge, uende ustick kwa mlango, ati mashetani watakaribia hapo. Upuzi tupu. Na hiyo sticker unanunua sijui pesa ngapi? Upuzi kabisa. Mtu yote ananisikiza, wewe jua uko na akili yako, na kama unajua kusoma, soma Biblia vizuri. Na mimi kwangu mi huona Mungu kila siku, huwa sidanganyani, kwa sababu nimejionea mengi dunia na Mungu namuonaga every day, yeye hunisaidia kila wakati. Kama si Mungu singekuwa hapa. Lakini mtu yoyote ananisikiza awache kufuata upuzi. Usiambie paka ujidunge kisu, ujidunge ati man of God amesema hivyo. I remember back in the days, kuna hii cult ilikuwa inaitwa House of Yahweh. Walikuwa wameambiwa ati Mungu anarudi, so wakaanza kuchimbua huku chini ati Yesu anarudi. Sasa nikaona wamechimbua, walikuwa wanachimbua huku chini ati kutatokea sijui dunia itagongwa sijui na nini. Hata hao isipokuwa ni gava intervene, watu wangekufa sana, kwa sababu walikuwa wamechimbua mpaka huku chini, ati wanajificha, ati watu wametengeneza bunkers. Ni poa by the way, mtu hata ananisikiza, usitake advantage ya waumini wenye hawajijui. Yaani siku hizi watu wamekosa hope kabisa, mpaka sasa wanaweza sikiza hawa upuzi. Ni poa to understand, mtu wangu, hii Kenya ni ya kila mtu. And then it may happen 80% ya Kenyans ni Christians, 20% ni Muslims. Lakini Muslims ukiangalia vile wanafanya vitu zao, wanakata hata wao wanaongea na Mungu hata zaidi kutuliko. Kwa sababu hawa watu hawajawahi change. Ni poa tuanze kuchukulia dini yetu very seriously na tujue tunataka nini kwa life. Mwache kumesiwa up na the so called religious leaders. Asante.